Okay, alright. Ni Millard Ayo tena na tena, nasikika kutokea kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village Mikocheni. Nasikika kutokea kwenye jiji la Dar es Salaam 88.5, jiji la miamala na transactions, jiji la kunguru wanaofungua foil na mbuzi wanaovuka zebra. Haujakosea, haujapotea, ishi na sisi mpaka 12 jioni. Pembeni yangu yuko Yahya Njenge, pia anajiandaa kwa ajili ya paper number 3 katika zile page 4 za Amplifier. Kama leo ndo siku yako ya kwanza unaisikiza Amplifier, Amplifier ni kusanyiko la kurasa 4 kuanzia saa 10 mpaka 12 Monday to Friday. Yeah, hapa hapa mjengoni Clouds FM. Tunasikika mikoa yote Tanzania na haturingi. Asante kwa kuichagua. Jiandae kwa ajili ya pepa namba 2. Kunaye nyani ameletwa na wazee sehemu alafu akazingua. Watu wanateseka na wanataabika. Maoni imebidi wayafikishe kwenye taifa ili wasaidiwe. Utaipata hiyo baadaye baadaye kidogo.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamark 1.
Sasa ni time ya pepa namba 2 kwenye hesabu ya Amplifier leo. Na page namba 2 kuna wananchi wameleta vilio vyao na machozi yao kwa taifa ili wasaidiwe. Na kichwa cha habari kinasema wananchi waiomba serikali kupitia mamlaka ya wanyamapori TAWA kuingilia kati uwepo wa nyani mmoja aliyeletwa na wazee kwa ajili ya tambiko la mvua, lakini akageuka kuwa tishio la uhai kwa wananchi. Wananchi wa kijiji cha Nyang'oma, wilaya ya Musoma mkoani Mara, wameomba mamlaka ya wanyamapori TAWA kumuondoa nyani huyo kijijini hapo anayedaiwa kuletwa na wazee kwa lengo la kutumika kitamaduni kuleta mvua, ambapo sasa nyani huyo amegeuka kuwa tishio kwa watu. Kwa sasa nyani huyo anadaiwa kupiga watu, kuiba watoto na kuwapeleka porini, kuvunja nyumba na kuharibu mali, na wengine wanahisi anaingilia watu kimwili usiku. Anaingilia watu kimwili usiku. Yupo pia fisi ambaye naye anahusishwa na imani za kishirikina, ambaye naye anadaiwa kuhatarisha maisha ya wakazi hao. Amplify inayo baadhi ya wananchi na viongozi wa kijiji wakizungumzia hiyo ishu ya nyani kutokea kwenye kijiji cha Nyang'oma.
Kiasi kwamba fisi hao wamechukua hata hatua za kuwafukuza wanadamu mpaka wakakimbia kulingana na uharibifu walionao, wanataka kuwala wanadamu. Na mpaka sasa hata wanafunzi hawawezi kumunda asubuhi shule, wanaondoka saa 1:30, na hata taarifa hizo walimu wanazo. Ndio maana watoto wanaondoka nyumbani kumekucha, jua limechomoza, ili kuepukana na uharibifu wa hao fisi.
Nafika nyumbani nakuta nyani anamburuza mwanangu anayeitwa Avelina Nyamakaba. Mwaka jana ambavyo alikuwa anasoma darasa la 4, leo yuko darasa la 5. Yule mtoto alikamatwa sketi, alikuwa na gauni yenye mkanda. Yule mtoto alishikwa mkanda, ule mkanda ukakatika. Yule mtoto akanusurika kaingia ndani. Majirani wakaingia, wakaja wakafukuza yule nyani akaingia mlimani. Na imani kwa jirani yangu ambaye anaitwa Nyamgambwa Yakobo, ni jirani yangu, aliwahi kupikia watoto viazi. Nyani alifungua mlango akaingia ndani kala viazi vyote, watoto wakashinda njaa. Hapo hapo kwa Emmanuel Kajege aliwahi kuvunja TV huyo nyani. Hapo hapo kwa Emmanuel Kajege hapo hapo aliwahi kumburuza mtoto, wakiwepo mafundi wanapiga lipu nyumba moja ya huyo mkurugenzi. Akaburuza mtoto, kamshika hapa hivi kwa nyuma hapa. Kaburuza ile mtoto, mtoto akawa anasema niachie, ajue anayemvuta huko nyuma. Wale mafundi kutoka ndani kwenye nyumba wakakuta ni nyani anamburuza mtoto kumpeleka mlimani.
Tumekuwa na kero la wanyama wafatao. Kuna fisi wanasumbua kijiji hiki takribani ndani ya miaka miwili wameingia kwenye kijiji hiki. Fisi hawa wamekuwa wakirarua mifugo, kondoo, mbuzi, hata ng'ombe. Pia kumetokeza tena nyani. Nyani amekuwa ni tishio, anapokuta nyumba ziko wazi, anafika ndani, akijiona kwenye TV anapasua ile TV, anapoona mayai anakula mayai, akikuta vitoto vichanga anawapiga makofi na kuwaburuza. Kwa hiyo tunaomba TAWA wafike kwa muda mwafaka waweze kutusaidia kwenye kijiji chetu.
Nyani ni kweli wapo, na nyani huyu ni mmoja. Huyu nyani sio kwamba alikuja kwa bahati mbaya kwenye hiki kijiji, na maana na sisi ni watumishi tunaletwa sehemu ambayo hatuwezi tukajua historia ya kijiji. Kwa hiyo nyani huyu Kwa wanyakazi wa kijiji hiki wanasema kwamba huyu nyani aliletwa kwa ajili ya matambiko wakazi wa hiki kijiji, kwamba kuna kipindi njaa ilitokea, watu wakawa wanakufa na njaa, njaa zinaburuza wakazi wa hapa, lakini changamoto waliona, wakaleta nyani huyu, wakamtafuta nyani, wakakaa wazee wa kimila, wakamleta huyu nyani kwa sababu ya kuleta mvua. Maana hata kuna kipindi kilitokea, nilikuwa sijaja huko, lakini niliambiwa hiyo taarifa kwamba kuna kipindi walikuja mpaka hapa, ilikuwa imeisha kuwa tukio ambalo linaletwa na hiyo nyani kwamba waue hiyo nyani, lakini nyani huyu walikataa kwamba hatamuua kwa sababu hiyo imekuja hapa ina makusudi yao kwa ajili ya mila na desturi. Hatua hapo tuliochukua ni kuitisha mkutano ili tupate maoni kwenye wananchi wa eneo husika.
Sikia Yahya.
Da. Yaani wewe mbona ana vitabia vya kibinadamu kabisa.
Noma. Nyani anavunja nyumba.
Yaani anavunja nyumba,
Nyani anaharibu mali.
anaburuza mtu kabisa, yani ile unaona ana dhamira fulani.
Na wanasema pia katika tuhuma za kwanza wanasema anatuhumiwa kuiba watoto na kuwapeleka porini. No.
Unajua kwenye hali ya kawaida zipo karakta ambazo nyani anadaiwa kuwa nazo. Sometimes karakta kama kuto inasemekana, lakini kutowaogopa wanawake, nyani amekuwa nayo hiyo, inazungumzwa sana katika story kwamba mara nyingi sana akimuona mtu mwanaume nyani ni tofauti na anapomuona mtu mwanamke, yani anakuwa hamuhofii yule mtu.
Yes.
Yani hivyo vitu vikarakta vidogo vidogo vya nyani kuonesha kwamba akili yake ina uwezo mzuri wa kutafsiri vitu tofauti na wanyama wengine. Hizo karakta zipo, lakini hizi za huyu nyani hizi kidogo zimepitiliza sasa. Hizo yani nyani huyu inawezekana ndo labda huyu ni yule nyani ambaye ndo baadaye akaja kuwa binadamu.
Yeah, no. Hatari.
So huyo binadamu wa kwanza alikuwa nyani, itakuwa labda ndo huyu, itakuwa ni akipimwa DNA ndio kizazi kile cha nyani ambaye alikuja kuwa binadamu wa kwanza.
Noma sana. Noma sana.
Da, hatari sana ise.
Noma sana. Hiyo ndio page namba 2 bana. Kwenye countdown ya Amplifier. Ikumbatie Clouds. Kunazo page nyingine zinafuata. Kuna page namba 3 anaisimamia Yahya Njenge mwenyewe, alafu kuna page number 4, paper number 4.